Je, ni vipi Mwana Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura Osman Kopa Zuchu bana, baada ya kufunguka maneno haya kwenye moja ya video hii. Video hii imekuwa na maoni mengi sana, maoni ya wadau yamekuwa mengi haswa. Zuchu baada ya kudai ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wanapingwa sana, wanapitia wakati mgumu sana kwenye mahusiano yake, ni moja kati ya watu ambao wanapitia wakati mgumu sana kwenye utafutaji wake. Zuhura amedai hivyo kwenye moja ya video hii, video ambayo walimwengu na wao wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana baada tu ya kuweza kuitazama moja ya video hii hapa. Video yenyewe ambayo Zuchu amefunguka kwa hisia sana ni hii hapa. Hebu tuitazame, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini baada tu ya Zuhura kudai ya kwamba anapitia wakati mgumu, anapitia changamoto kubwa sana kwenye mahusiano yake.
Na wangapi humo ndani kwenye riziki zao, kwenye mapenzi yao, kwenye maisha yao wanapigwa vita kama mimi? Na kama unajua unatoboa kwa uwezo wa Mungu, naomba mkono mmoja hapa hivi. Kama wewe unajijua unatoboa kwa uwezo wa Mungu na utegemei mwanadamu yoyote akushushe, weka mkono mmoja hapa hivi. Alafu kwa ajili ya Mungu tunaupeleka kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kila.
Na fikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, Zuchu akidai ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wanapitia wakati mgumu sana, changamoto kubwa sana, anapingwa vikali sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dada akaeka emoji za kucheka. Sasa kwa lipi kwanza, kwa lipi kwanza, kwa penzi gani haswa? Hebu ngoja nikae kimya tu. Unaambiwa kwa penzi gani ambalo Zuchu mpaka anasema anapitia wakati mgumu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mgeni wa vita, unaambiwa huyu ni mgeni wa vita, amuulize Hamisa Mobetto ndo anajua vita ni nini. Zuhura ni mgeni wa vita, muulize Hamisa wa Mobetto, atakwambia anapitia magumu gani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ka makubwa haya kwa bwana yupi haswa upigwe vita huyu hiyo hicho shitobe. Sijui alimaanisha nini hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani uongo anapigwa vita, mwacheni aseme mwaya, kwani ni uongo? Ni kweli anapigwa vita, mwacheni azungumze. Hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sasa kakosea nini kuongea hivyo, mbona yupo sahihi, kwani apigwe vita au mnajizima data jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba mapenzi gani, sisi kama mawifi bado hatujapokea utambulisho kama mawifi kutoka kwa kaka. Lakini huyu akaja akasema kwamba vina muda basi, sema wewe ni kama gari la Nasibu, akiamua kutembea na wewe kitaa anatembea na wewe, akiamua utulia anatulia, wewe ni spare tire haina mbaya. Anaambiwa Zuhura ni kama gari la Nasibu, akiamua kutembea nalo kitaa basi atatembea nalo, akiamua kulipaki basi litakaa linamsubiria Nasibu, yeye ni kama spare tire. Lakini huyu akaja akasema kwamba msichana anampenda simba wake kwa kweli kweli kweli, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa huyu dada imekuwaje kila show lazima aongelee mapenzi, mbona anatoka nje ya mstari? Kama hajashikwa chuchu na matako basi ataeleza penzi lake. Ndiko mziki wa Tanzania huu ndo mziki wa bongo. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba lini utatoboa kwenye penzi, labda kwenye mziki lakini sio penzi. Ni lini utatoboa kwenye penzi, labda kwenye mziki lakini sio penzi. Lakini huyu hapa tena vita vikali sana, kijiji kupokezana, kijiti kupokezana. Lakini ila Zuchu huwa simuelewagi kabisa. Zuhura, mashabiki zako sometime hawakuelewi kabisa. Hapa yeye akaja akasema kwamba hilo wigi ilivyochafukwa huko kichwani Kama hilo penzi lako tu, akaweka emoji za kucheka. Sijui unapewa madawa siku hizi unavuta. Lakini hapo official Zuchu, kwani Mungu kwa Mungu gani anayetaka mfanyie mwenzio unafiki ili yeye akusaidie kuingia penzini? Aliyah na ni mtu aliyekupokea kwenye Aliyah ni mtu aliyekupokea kwake, umeharibu mpaka kazi yake. Alafu nataka kusema tulia, dawa ikuingie, bado hujasema. Naambiwa Zuchu ameingilia penzi la Aliyah. Ni Mungu gani huyu ambaye Zuhura anamuomba? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dem ni mwenda wazimu ama vipi? Eti kwa uwezo wa Mungu wewe unazini, unavaa nusu uchi, unafanya mambo ya uchafu uchafu mbele ya umati, kisha unasema uwezo wa Mungu. Acha kumchezea Mwenyezi Mungu wewe, fanya mambo yako ya kijinga ila usimuingize Mwenyezi Mungu kwa machafu yako wewe. Unaambiwa fanya mambo yako, usimuingize Mwenyezi Mungu. Vita yako hauiwezi vita yako hauwezi kufikia ya Hamisa, Zari na Bi Sandra. Mbona umekuta vita imeisha? Zuchu wewe pigana tu, hiyo vita ni ndogo sana. Unaambiwa vita ya Zuchu ni ndogo, hawezi kuifikia ile ya kina Zari, Hamisa Mobetto na Bi Sandra. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.